Na watu wa Kiambu, huyu kiongozi wenu sio kiongozi wa Kiambu ama Kikuyu. Huyu Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa Kenya. And this is what leadership means, that you must stand up to be counted for something. He is not a fair weather friend. He is a friend indeed. So I think he gives us lessons, and I'm sure we are confident that this is coming from Mzee who is here, whom we are sending today to his place of rest. Asante sana Bishop na moderator wetu kwa kutuzungumzia neno la Mungu ili tuweze kufanya bidii. Umetuambia ya kwamba muda ni mfupi, na sababu hiyo kila mtu afanye bidii so that we can use the time we have meaningfully. We can, all of us, make a contribution to the nation when we have an opportunity to. Tukiwa MCAs, we do our part. Tukiwa wabunge, we do our part. Tukiwa magavana, we do our part. Na sisi wote mawaziri and all of us, we make a contribution towards making this nation great. And I am very confident about the future of Kenya. Asanteni sana. Nimekuja na mke wangu Rachel, maybe you can, unaweza kusimama hapo. Najua wakati maneno imesemekana hapa, wakati maneno imesemekana ya X, nikaona hawa wadosi hapa wanaongea ongea sana, kukakuwa na consultation kubwa hapa, na mimi nikaona Rachel anajaribu kunitazama, mimi nikakaza macho tu nikaangalia mbele kwa sababu ni kama alikuwa ananiuliza hata wewe uko na hii maneno ama lakini Rachel, si unajua maneno yangu yote naweka wazi. So Mzee was a great man. It is not easy for a man, a girlfriend who you did not marry, alafu amezaa watoto nane, ati tena uende umwambie sijui ilienda ikarudi. Eh? It takes a man of exceptional credentials to be able to do that and to buy land, support them, and work with them. So this Ichung'wah was a great man. I mean Ichung'wah, the old man. I'm not saying Ichung'wah this one. Unajua huyu hatutaki, ni mtu mzuri na bibi yake anaitwa Alice na mimi namjua. Msimuwekee maneno ingine mengi. Unajua kuna watu hapo wanasema maneno wanaweza kumisinterpret. So it tells you how big a heart Mzee Ichung'wah had to accommodate the children of other people, to support communities, different communities, and he inspires us to do the same. Kwa hivyo, kwa familia tena, asanteni sana, poleni, you have our support, you have our prayers. Mzee huyu vile mumeona tumekuja wengi, alikuwa baba yenu pia, lakini alikuwa baba yetu na rafiki wa watu wengi. Thank you very much to the church. I can confirm that Kimani Ichung'wah is a member, staunch member of PCEA. All the time, Thegu huyu muungwana anatuambia, mimi ni member number 39 wa Musa Gitau. Mpaka sisi wote tunajua, because he is very proud about his membership of PCEA. So na tunashukuru sana mmekuja kumzika baba yake. Asanteni sana, Mwathani amurathime.
Tumpongeze rais tena kwa makofi. Asante sana kwa hotuba yako ya kututia moyo. And as we remain standing, the next thing we'll do really is just to exit.
I'm told the benediction will be done by the graveside, and this is the exit protocol. We'll start with the clergy, and let me ask the pallbearers to kindly